Mtaani kunjifanya kijogoo. Eh? Ukigwiwa na mwanangwa miaka 30 na huu umri ulionao, eh? Wewe utakuja kwa mjawani, utakuja umia.
Siwezi kweli.
Hebu tulia. Hebu tulia hebu.
Ba, ukisikia kulala maskini ukanka tajiri, ndiko huko.
Kupi?
Huko hizo usifanye masia. Hebu zitie mfukoni kwanza, si akatokea mtu akasema nzake.
Mimi nataka awile hivi sasa nimpe mwenyewe.
Ba, mbona una roho ya kimasikini? Hiyo ni riziki yetu.
Ni riziki yetu vipi hii tunzifanyia kazi wakati gani?
Hatuwezi fanyia kazi lakini tunziokota, na cha kuokota si cha kuiba.
Nikuulize wewe. Hiki cha kuokota si cha kuiba, lakini je, cha kuokota ni chako?
Si chako, lakini mambo mengine waangalia we.
Ah. Sasa sikiliza nikwambie. Hizi pesa yaweza kuwa huyo anezigea hapa. Si pesa hizi. Zinampona hapa. Ujua tukizichukua si yetu shanti hatiani. Eh? Hizi ndazika pale nyumbani tukijaliwa. Akia huyo mwenyewe apewe.
Nendo maana sitakifuatana na nze.
We. Twende huko.
Ah.
Makunde mwanangu. Huu ni mtihani mkubwa sana kwetu. Mtihani mkubwa sana. Lakini ninachokuambia, nataka upite kila kipembe cha kijiji chetu hiki. Uambie watu kama jamani yeye anege ya pesa ze ende nyumbani kwa baba. Kanaokota pesa ndiye akachukue pesa ze.
Basi sikiliza.
Shika adabu yako. Mie siba mie mbabayo.
Sawa baba. Mtu hata akipoteza pesa ujue anazo nyingi, hana shida nazo.
Sikiliza mwanangu, wewe bado ni mtoto, eh? Hutambui maji kuja wala maji kuwawa. Unasikia hivyo?
Sawa, mimi ni mtoto, lakini si mtoto wa kukaa mie nisijue kutumia pesa. Mie kutumia pesa najua. Sasa hapa cha kufanya, hizo pesa hizo tuzigawe, kila mtu achukue zake, ajue natumia vipi mwenyewe.
Achukue chake. Hizi ni pesa zetu. Eh? Wewe nikikwambia fanya hiki, wanaambia nafanya hiki. Eh? Mimi sitaki tabia hiyo, tabia ya kiwiziwizi. Hebu toka hapa. Mpaka nifanye utovu wa adabu hapa. Kenengwa we. Pua mbamba kama njiti kafiri. Ala! We binadamu kushokota. Hiyo wote ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu kwa binadamu. Hizi pesa hizi nasema nazika nyumbani, wowote ule atakaye kuja akinipa ushahidi basi nampa pesa zake. Ala! Mimi sina sisi nina njaa lakini si njaa ya kuiba.
Yani japo tuna mada zetu, lakini mimi nitakawauliza swali. Hivi kwa mfano wewe watembea katika safari zako, kumpita njiani kunaokota pesa wazifanyaje?
Nazitumia sasa nzifanye nini?
Hanzako.
Hata kama si zake, lakini sikanziokota.
Ni hasamu na masihara eh? Mie achilia mbali kuziokota. Nzione pesa zile pale za chungulia mfukoni. Basi nikikukalia sawa nazichomoa. Halafu na ubana wa kihodi tuli.
Yaani we kumbe una akili kama zangu. Yaani akili zangu kama hizo zako.
Sasa mbona kunkuja na swali hili mwenzetu? Vipi kunaokota riziki? Tugawane mafungu?
Mimi nawauliza tu.
Basi usiulize maswali kama jua kali hili. Ndio hapo kwa pesa useme tafuta Bakari Selemani asubutu.
Ehe, bwana mkubwa, jua limeshatua na mpaka sasa hivi hatujakijua cha kukiteleka. Sasa sijui una mpango gani?
Mke wangu, kweli unavyosema. Maana nasema nijibage kidogo hapo mpunzike niawe nkanume nume, lakini sasa nataka niawe nje shamba kazinge muhogo ngaa tuje tukwaze mke wangu.
Na leo tena muhogo. Ah, mume wangu tutakuja kufanya mizizi ya tumbo tena ka?
Mke wangu hatufanyi mizizi ya tumbo kwa sababu hiyo ndio riziki tunojaliwa.
Haya, basi ukatafuta japo angalau vidagaa, manake muhogo mtupu haumezeki kusema la kweli.
Kweli maana muhogo sio sikiriti hauliki. Kwa hivyo tukijaliwa nataka nende ile pesa nilikukia jana ukatafute sabuni. Nichukue tukatafute vidagaa ngaa tuje tumizie, tupate maji tumizie.
Haya, nenda.
Haya, na mimi ndio humo ndani. Haya, mke wangu. Mimi na wandangu kwa ubande tena. Haya, haya, na wewe. Eh? Ile kazi yangu kushaifanya?
Ba usiwe na wasiwasi. Meshatembea kijiji kizima hichi. Taarifa wote nishawapa.
Ehe, kama unawaambia hasa.
Ehe.
Sasa ninalokuambia, sitaki ukeleshi hapa. Uka hapa wende bondeni huko ukazinge makoma nazi tuje tupate mhogo hapa.
Ani mie nkatafute makoma ya nazi wakati ndani pesa zimo. Ah, mie sifanyi kazi hiyo.
Aka hivi mashikio yangu amesikia vibaya ama vipi? Ina maana kumbe bwana mkubwa ndani mna pesa, halafu kila siku atulisha muhogo eh? Ama nakwambia leo nataka nyama.
Wewe msikiliza mpumbavu huyo.
Ama nasema leo nataka nyama.
Ma usiwe na wasiwasi, mimi nantania tu baba, hamuna pesa hamuna ta.
Wewe, ungelitongo wewe.
Halafu sikiliza.
Ungeli.
Hizo nguo chafu ndani uje uzitoe uzifue hapa, maji unaona yanatoka.
Haya, mke wangu menauka.
Haya sawa. Haya, baadaye.
Haya. Ankungu salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Haya baba, nakuona na kibati warudiwa.
Aka mzee Mwinyi, tuseme hizi kazi zetu huzijui?
Na mimi na kazi kama hiyo. Lakini mekazi yangu haina malipo.
Siku hizi hakuna kia bure hivyo. Hiyo shikamo mtu huwa hakupi kama hakujui.
Ah, ni sawa sawa, lakini sasa kwanza nisikiliza hiyo kazi, halafu wewe utasema aiza nikulipe ama nisikulipe.
Haya,
Bwana Maumie, naokota mapesa. Tena mapesa mangi. Unaona? Sasa nataka unipigile upatu katika kijiji chetu hiki. Nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Uambile Mwinyi Mpeku kanaokota pesa. Ambaye kuwa kangea pesaze, aje nyumbani aje achukue pesaze.
Mwinyi upatu mie huwa sipigi bure, napiga kwa pesa, lakini kwa sababu hili ni jambo la heri, basi takupigia sasa hivi, habari watazipata.
Inshallah.
Haya.
Basi asante. Haya haya.
Yangambo yangambo, sungu sungu na askari kanzu wamo, Mwinyi Mpeku wa Peku Leongo kana okota pesa si kidogo, aliye mwenyewe akazichukue. Ishakwisha hiyo, mesirudi tena.
Mau Mpemba, mbona tufanyia kikwa cha kunani tena huko?
Kama weye uko mangu, mie sirudi tena. Lakini Mwinyi Mpeku wa Peku Leongo kana okota pesa si kidogo, aliye mwenyewe akazichukue. Ishakwisha hiyo. Yangambo yangambo, sungu sungu na askari kanzu wamo, Mwinyi Mpeku wa Peku Leongo kana okota pesa si kidogo, aliye mwenyewe akazichukue. Ishakwisha hiyo, mimi sirudi tena.
Hodi hodi.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Nzuri.
Karibu sana ndugu yangu.
Haya, asante. Mzee Mwinyi ninamkuta?
Mzee Mwinyi yupo eh? Kwema lakini.
Kwema. Haya, hebu niitie, nina shida naye.
Mzee Mwinyi? Mzee Mwinyi? Haya, kuna mgeni wako huko.
Haya mwambie nani?
Haya, karibu kae.
Haya, asante, sinkaaji sana.
Haya, inshallah.
Shikamoo.
Marhaba mama, salama.
Salama.
Haya, habari za uwawi yako?
Nzuri.
Naam.
Haya, asante. Lakini mzee wangu mimi sinkaaji. Nasikia kuna okota pesa.
Naam. Mama, zile pesa nzako?
Pesa ni zangu ehe.
Haya mama, mie pesa ninaziokota, lakini mpaka unipe ushuhuda wa zile pesa zo au alama. Wewe pesa zo zilikuwa ni ngapi na zilikuwa na alama gani?
Sasa mimi pesa zangu ilikuwa nazifunga raba bendi, halafu shilingi 150,000.
Mama, ni kweli hiyo alama ya kwanza ni kweli. Lakini sasa mie sijazihesabu. Ngoja nikazichukue tuje tu zione. Haya. Mama, pesa hizi hapa. Alama ya kwanza ni hii na pesa ni hizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mama, hizi ni uhakika hizi pesa zako.
Mzee wangu, hizo pesa mimi si zangu na wala ilikuwa sijazitupa.
Ha, mama, kwani ukafanya hivyo?
Ehe. Hizo pesa mimi alinipa mtu nimtolee sadaka. Lakini sharti lake aliniambia ataka mtu mwaminifu. Na mimi ndo nikatumia njia ile ili niweze kumpata huyo mtu mwaminifu. Na hizo pesa hazikuwa hizo tu. Nyingine hizi hapa.
Ha?
Hizi hapa nyingine.
Na hizi nzangu?
Na hizo ni zako.
Mama, hizi nzangu hizi.
Zote hizo ni zako.
Asante mama.
Lakini ninachokuomba mzee wangu, uwe na imani yako hiyo hiyo. Kwa sababu watu wenye imani kama hiyo saizi ni wachache sana.
Inshallah mama, inshallah.
Jamani, haya inshallah.
Haya, karibu mwanangu eh.
Haya.
Karibu mama.
Karibu tena.
Haya, asante.
Sasa baba, hiyo 150,000 mpamie.
Kupewe ye. Unaona we? Kunaona makunde mwanangu? Eh?
Ah, subiri kwanza. Kumbe yale aliyozungumza Makunde pale asubuhi ilikuwa ni kweli?
Ni kweli eh? Mke wangu, hii ndio riziki yetu na riziki ya mtu haili mtu.
Fumbua, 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 fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho